Vipi?
Safi.
Kwa hiyo masuala ya mboga inakuwaje?
Sasa mboga si nimeleta?
Ah, umeleta sawa lakini mboga ndogo. Eh? Hivi mume wangu kweli familia yote iliyokuwa nayo mboga ile kweli jamani eh? Wewe ni kama mboga ndogo mume wangu eh? Watoto wenyewe wako anga, watoto wenyewe wako nane eh? Na ile mboga unapoona mchana na usiku itakutosha.
Yaani mke wangu sasa hivi wale gharama yake sio poa. Yaani wamepanda bei. Yaani pale nimebembeleza hapa na huku na kule kuzungumza ndio kunishushia bei. Kamoja tu kamoja.
Ah bwana, na hata kama basi kama uliona na gharama basi ungenunua hata matembele. Sasa wewe unaleta mboga ile alafu mboga yenyewe unaleta ndogo na unajua mboga yenyewe ilivyo. Mboga yenyewe unaijua ile watoto wakiiona tu wanavyoigombania. Eh?
Hilo ndio wazo zuri.
Ah.
Sasa cha kufanya. Kwanza kwani wako wangapi?
Wewe mwenyewe na una uchu na ile mboga. Ah. Sijajua mimi wako wangapi. Mimi nimeona tu nilivyoona tu nikifurushi nimeona mboga ndogo.
Hebu mwambie huyo awalete kwanza.
Jose, hebu lete hiyo mboga sasa baba iangalia hapa vizuri.
Wako wangapi kwani hapo? Wahesabu.
Sasa 12 miangu naona 12 tunakulaje mchana na jioni eh? Hebu weka kwanza hapa.
Sasa wadogo hao. Wadogo.
Sasa hapa tuko wangapi? Watoto wenyewe wako nane au wako wangapi? Kwa hiyo hapa tunakula mchana na jioni kweli?
Sasa cha kufanya, sikiliza mke wangu nikwambie.
Ah.
Cha kufanya hawa watengeneze. Weka kila kitu fresh. Sawa. Acha mimi niondoke nikaongeze wengine.
Basi sawa mume wangu itakuwa vizuri maana watoto wangu wanapopenda hii mboga. Wewe unajua nyewe mnapokuwa mkila hii mboga inapokuaga tafurani yake.
Nakujua.
Hey. Wewe mwenyewe.
Jino jeupe sasa hivi.
Mume wangu tena mambo ya kuongezea unafikiri utaacha kucheka.